Jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya mwezi wa 12. Ndiwe Bwana uliyeufanya, ndiye Bwana uliyeumba, katika jina la Yesu. Ni kwa ajili yako, kwa mema uliyokusudia kwa ajili yako. Ee Bwana, wako wanaotawala mwezi, wako wanaomiliki mwezi. Ee Bwana, wako wanaopanga matukio kwenye mwezi. Ee Bwana, ninakuita wakati huu, ninakuita katika jina la Yesu. Ninaharibu, ninatangua kila waraka, kila barua, kila aina mabaya walioniandikia yanipate ndani ya mwezi huu, iwe ni ajali, iwe ni magonjwa, iwe ni matatizo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama Esther alivyotangua madhara ya Haman dhidi ya wana Israeli, na mimi leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuita Bwana, nakuita Yesu, ninatangua, ninatangua zile barua, zile kafara zilizotolewa, vile vikao walivyovijadili ili kuniandikia, kunipangia mabaya, si mimi tu na nyumba yangu, watoto wangu, wazazi wangu, ndugu zangu. E Bwana, ninapojifungua na ndugu zangu wafunguliwe, watoto wangu wafunguliwe katika jina la Yesu. Leo ninatangua, neno lako linasema Bwana utangua mashauri ya wasio haki, mashauri ya wasio haki, ili mikono yao isipate kutimiza makusudi yao. Kwa jina la Yesu, leo ninatangua, leo ninatangua kile kifo, ile ajali, yale magonjwa, yale matatizo, ninatangua. Na chochote nisichokijua, madamu umekipanga mwezi wa 12, ninaombea mwezi mzima kuanzia tarehe 1 mpaka 31, ninaharibu kila mpango mkakati wa kuzimu kuchukua damu za watu, kuchukua roho za watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aliyesaini roho za watu kwa ajili ya kutoa kafara kwa faida yake mwenyewe, kwa ajili ya biashara zake, kwa ajili ya makampuni yake, e Bwana majeshi, atoe roho yake mwenyewe, atoe uhai wake mwenyewe na ndugu zake na watoto wake. Ndugu zangu hawatakufa, mimi sitakufa, watoto wangu hawatakufa, katika jina la Yesu. Leo ninatangua, naombea mwezi wa 12, natangua mabaya yote ndani ya mwezi wa 12. Hebu omba, tangua, batilisha, sambaratisha, sambaratisha mwezi wa 12, mabaya mwezi wa 12, matatizo mwezi wa 12, mipango mibaya adui mwezi wa 12 ikaharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Amani amekusudia wewe na uzao wako, ni ugomvi wako wewe yule mchawi, lakini anasema sitampiga peke yake, nitapiga na familia yake, nitapiga na watoto wake, nitapiga na biashara yake. Lakini wewe unakaa unafikiri ni salama, wamekupangia tangu Januari, mabaya kupate Novemba, mabaya kupate Desemba. Mwambie Bwana wa majeshi, nakataa, ninakataa, ninakataa. Bwana akusikie kuugua kwako, Bwana akufungue. Uliandikiwa kifo, uliandikiwa magonjwa, uliandikiwa ajali, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue. Waliokuandikia leo yatanguliwe kwa jina la Bwana. Yeyote atakayeandika kwa jina la mfalme, hakuna awezaye kutangua. Yeyote utakayeomba Bwana, hakuna wa kutangua. Omba kwa jina la Bwana, omba kwa jina la Bwana. Tangua tarehe 1, tangua tarehe 2, tangua tarehe 3, tangua.
Tarehe 4 tangua, tarehe 5 tangua, tarehe 6 tangua, tarehe 7 tangua, tarehe 8 tangua, tarehe 9 tangua, tarehe 10 tangua, 11 tangua, 12 tangua, 13 tangua, 14 tangua, 15 tangua, 16 tangua, 17 tangua, 18 tangua, 19 tangua, 20 tangua, 21 tangua, 22 tangua, 23 tangua, 24 tangua, 25 tangua, 26 tangua, 27 tangua, 28 tangua, 29, tarehe 30 na tarehe 31 tutaingia 2025 kwa ushindi mkubwa. Hakuna kafara ya mtu hapa, hakuna atakayekufa mwanangu yeyote wa gongo la chuo, hakuna atakayetolewa kafara, hakuna atakayekufa kifo cha mpumbavu hapa. Tunatangua mabaya yao, tunatangua mauti zao, tunauombea Desemba, tunaiombea Desemba, naiombea Desemba, naiombea Desemba, akamia Desemba, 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 Desemba. Usipoombea mwezi wako sasa kuna mtu atakuwa na mzigo wa kuombea. Kwa nini Hamani ya kuwapangia mwezi wa 10 iwe mwezi wa 12? Hiyo ni spiritual code. Ni mwezi wa kiroho na mambo ya kiroho. Yes. Lia mbele za Bwana. Bwana asikie kuomba kwako, asikie kuugua kwako. Unao watoto, unao ndugu, wakikukosa wewe usishangae utazika ndugu zako. Roho Mtakatifu, naombea wazazi wangu, naombea wadogo zangu, naombea ndugu zangu kwa mapinga na milongo, na nyunyiza damu ya Yesu juu yao, damu ya Yesu juu yao, inene mema juu yao, inene mema juu yao, damu ya Yesu inene mema juu yao, inene mema juu yao, damu ya Yesu juu ya ndugu zangu, damu ya Yesu juu ya watoto wangu, damu ya Yesu juu ya ndugu zangu, damu ya Yesu juu ya wazazi wangu, juu ya mama, juu ya baba, damu ya Yesu juu ya mjomba, shangazi, baba mkubwa, baba mdogo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Mabaya yaliyopangwa, mabaya yaliyotuandikia, na nyunyiza damu ya Yesu, natambua kwa damu ya Yesu, na haribu kwa damu ya Yesu Kristo, na haribu, na haribu katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo Yesu, katika damu ya mwana kondoo Yesu. Haribu, haribu. Mwezi wa 12, mwezi wa 12, mabaya yaliyokusudiwa, kalenda za kichawi, ratiba za kichawi, mwezi wa 12, haribu, haribu, haribu. Hazitawapata watoto wako, hazitawapata ndugu zako, hazitawapata wadogo zako. Mwezi wa 12, mwezi wa 12, mwezi wa 12, haribu katika jina la Yesu. Yes, yes, yes. Ndugu zako wanakutegemea, wasiomjua Mungu kwenye ukoo wako, leo umepata neema ili uombe kwa ajili yao, usimame kwa ajili yao. Ndio, omba, ombea mwezi wa 12, tarehe zote ziombe kwa Bwana, tarehe zote, tarehe zote, tarehe zote ziombe kwa Bwana. Reka pasakata Yadabahonde baseketa zibahando baseketiria zatatolada basiga jando zikadayanda zeteko bahando bosekete zateka pakaterika soteka jado bozikata zato kariba zubihanda zekata parode sekete shatoko raba sekete rakasatata jeteko satata rabagozabihanda zikapakodiriba zanda okaseke pariando zapatoto rabahante jatekata. Mwezi wa 12, mwezi wa 12 zekepakatarababo sekedianda zatatataraba shataka jobobosataka jatepasoteka zokota. Wamekusudia biashara yako ife mwezi wa 12, wamekusudia fukuzwe kazi mwezi wa 12, wamekusudia uachane na mumeo, uachane na mkeo, wamekusudia watoto wako waugue, watoto wako wapate ajali mwezi wa 12. Chochote walichokuandikia, chochote walichokuandikia, magonjwa waliokupangia kupate, haribu hayo magonjwa, haribu hayo magonjwa, haribu hayo magonjwa, haribu hayo magonjwa, haribu ile siku, tarehe, kalenda, ziharibu, ziharibu, ziharibu. Tamka, tamka, Bwana sikie kuomba kwako.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
Omba mwanangu, omba mwanangu.
Njia yangu ni ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Omba kata rebo sata bahande rebo siketiria zobatalada zediayana jini akazedekaba zate kapara deba sete shatoko baba zeka bazumiha jada babu zeka bahanda shataka raba shatata rakasata jopasekapa jatakatalaba zetekete jatepasata. Tambua mabaya yao, tambua tarehe zao, tambua kalenda zao, tambua kwa damu Yesu, tambua kwa damu Yesu, tambua kwa damu Yesu, tambua kwa damu Yesu, tambua kwa damu Yesu Kristo. Mabaya yatatupata. Chochote ulichokupangia mwezi wa 12 cha kuzimu hakitakupata, bali walichokupangia mbingu, yote ya mbingu yakawe fungu lako mwanangu. Yote mbingu yaliyokupangia mwezi wa 12 ya kupata yakawe fungu lako. Uliopangiwa na mbingu mwezi wa 12 yawe fungu lako. Uliopangiwa na kuzimu hayatakuwa kwa jina la Yesu, hayatakuwa kwa jina la Yesu, hayatakuwa kwa jina la Yesu. Wewe na uzao wako, wewe na ndugu zako, wewe na watoto wako, hayatakuwa, hayatakuwa.
Njia yangu ni Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake kiona, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake kiona. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nyosha mkono wako juu ya sadaka. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nimenyosha mkono na sadaka hii katika jina la Yesu. Kila namna ya mabaya walioniandikia, walionipangia, sijui ni lini, tarehe gani, saa ngapi, siku gani, sitaki kujua. Najua jambo moja tu, kwa damu ya Yesu Kristo ninashinda na zaidi ya kushinda. Ninatangua mabaya yao, ninatangua ajali zao, ninatangua chochote kibaya walichonipangia mwezi wa 12, natangaza hakitakuwa, hakitatimizwa, hakitatendeka katika jina la Yesu. Yeyote ya kuzimu, yeyote ya giza, yeyote ya wachawi, yeyote ya waganga aliyeniendea kwa mganga ya kwamba mwezi wa 12 mabaya nipate, na yageuza yamrudie yeye na mganga wake mara saba kwa jina la Yesu. Na kuomba Bwana, mwezi wa 12 yale ya mbingu yawe fungu langu, yawe fungu langu, na yapokea manono ya mbingu, na yapokea manono ya mbingu yaliyonipangia mbingu yanipate mwezi wa 12, na yapokea, na yapokea, na yapokea. Utakuwa ni mwezi wa kupokea ya kutoka mbinguni, ya kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kama ilivyoandikwa, mabaya hayatanipata wala tauni haitakaribia nyumba yangu. Ndivyo navyotangaza mwezi wa 12, mabaya yoyote ya ufalme wa giza hayatanipata, bali mema ya ufalme wa mbinguni ni fungu langu, ni fungu langu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, mtukuze Bwana, amekutendea makuu, amekufanyia ukarimu. Pokea mema ya Bwana nafsi, pokea mema ya Bwana nafsi. E nafsi yangu uliyehuzunika kwa miezi 11, pokea amani mwezi wa 12, pokea furaha mwezi wa 12, pokea baraka mwezi wa 12, pokea neema mwezi wa 12. E nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, pokea furaha ya moyo, pokea amani ya moyo. Bwana ndiye amani yako, Bwana ndiye afya yako. Pokea mwezi wa 12, pokea mwezi wa 12 katika jina la Yesu. Nafsi yangu mtukuze Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu lihimidi jina lake takatifu, maana yeye peke yake atenda mambo makuu. Nitamshangilia nitakapoingia 2025, mwaka mwingine nitamwadhimisha Bwana katika jina la Yesu. Hebu mtukuze Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Tukuze Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Kwa ushindi mkuu. Tutamaliza mwezi wa 12 na baraka kuu. Tutamwona Bwana, kumshangilia Bwana. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Karibu tole Bwana.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu.